Mfahamu Alexander Muge, askofu wa kwanza Anglikana nchini Kenya kuufia ukweli. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Alexander Kipsang Muge alikuwa askofu wa kwanza wa Anglikana jimbo la Eldoret nchini Kenya. Alizaliwa na mwanamke halisi wa Kiafrika, yaani mwanamke mwenye uwezo wa kubeba ndoo ya maji kichwani, mtoto mgongoni, mimba tumboni, jembe begani, akiongozana na watoto wadogo mbele na mume nyuma wakielekea nyumbani baada ya kuenyeka shambani siku nzima bila kula. Siku hizi hali hiyo tunaita unyanyasaji wa kijinsia. Zamani aliitwa mwanamke wa kuoa. Muge ndo alitokana na mama wake hivyo. Akatumia akili zake zote, nguvu zake zote na upendo wake wote kukataa umaskini kwa kuwatetea wanyonge. Akanyongwa yeye. Serikali ya Moi ikachafuka kumwaga damu ya mtumishi wa Mungu kwa sababu ya madaraka, pesa, majumba na magari ambavyo hubaki duniani tukifa. Usiwe mtu ili kupata vitu hivyo kwa sababu duniani tunapita. Waliomuua Muge na wao walikufa. Pamoja na kwamba Muge alikuwa hajampokea Kristo na wala wazazi wake hawakumjua Kristo. Alishangaza jamii yake alipokataa kushiriki sherehe mbalimbali za jadi. Nadhani hakufurahia habari za watoto wadogo kufundishwa mambo ya kikubwa kama wafanywavyo mabinti wa Tunduru Tanzania wakati wa jando na unyago. Tunduru kabinti ka miaka 6 tayari kameshafundishwa namna kutunza na kumiliki mume. Wanaita kuwacheza watoto. Mama yake anasema mwanae Muge alipenda utulivu na ukimya. Muda mwingi alikaa msituni akitafakari uumbaji wa Mungu. Alikuwa mtoto mwenye heshima na jasiri. Aliupenda sana ukweli. Hakuwa kama mtoto wako anayekudanganya hadi wewe. Ukimnasa kibao, kisha ukampa kitumbua atakwambia alipigwa na mtu mwingine. Na wakati ni wewe hapo. Yaani na kufunga kamba mchana kweupe. Hapo ndo ujue ujambazi ni asili ya mwanao. Usiwalaumu walimu kwamba wanao wameharibikia shuleni. Baba yake alivyoona mwanae ni mpenzi wa ukweli, aliamua kumpeleka kwenye shule za kanisa akiamini huko kanisani wamejaa watu wema, wanaopenda ukweli na kuchukia uongo. Ndiyo maana enzi hizo Mkristo ukifanya madudu jamii nzima ilishangaa. Siku hizi hadi majizi na madangaji yanawahi viti vya mbele makanisani na yana vyeti vya ubatizo kabisa. Muge alisomea Africa Inland Church Primary School, AIC, ni kanisa maarufu sana kanda ya Ziwa na washirika wake wengi ni Wasukuma, kama ilivyo KKT na RC kwa Wachaga na Wahaya, Usabato kwa Wakuria, Anglikana kwa Wagogo, Moravian kwa watu wa Rungwe na Wanyasa, Ulokole kwa Wanyakyusa na Wamasai, wote wakiabudu katika misingi ya ukabila, na wakati dini haina ukabila. Oktoba 25 mwaka 1970, Muge aliamini na kubatizwa baada kuguswa na zile habari za Yesu kukutana na Zakayo mtoza ushuru. Mshikaji kipindi hicho anampokea Yesu alikuwa askari aliyeishi dhambini. Muge alivyoonja utamu wa Yesu kama Rose Muhando, aliamua kuachana na kazi ya jeshi na kwenda zake kusomea uchungaji hadi akawa askofu. Degree yake ya divinity kapigia pale London, Uingereza, tangu mwaka 1979 hadi mwaka 1982. Alivyotoka Ulaya, alichaguliwa kuwa assistant provost wa kanisa la All Saints Cathedral, na baada ya miezi 11, Muge alisukumiziwa uaskofu wa dayosisi mpya Eldoret. Ilikuwa Juni 5 mwaka 1983 hiyo. Wakati huo dayosisi ina magari mawili, wafanyakazi wawili, parokia 8. Askofu akatembea na mkakati wa kuwakomboa watu kimwili na kiroho. Dayosisi ilipiga maendeleo acha kabisa. Hadi wanamuua ilikuwa na parokia 28, watumishi wa Mungu 36, wafanyakazi 140, magari 36 na pikipiki 9. Haya ndo tunaita maendeleo sahihi, yanagusa watu na vitu. Askofu huyo alihubiri injili ya kuwakomboa wanadamu kweli kweli.
Aliamini watu na vitu vyote duniani ni mali ya Bwana. Hivyo vilitakiwa kuishi kwa umoja na upendo pasipo kuoneana. Hivyo hakukaa kimya pale alipoona viongozi wa kisiasa wakitenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Hakuogopa vitisho vya usichanganye dini na siasa kwa sababu vyote ni mali ya Mungu. Na yeye ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani. Hakuogopa kifo wala vitisho vya aina yoyote ile. Kama yule mchungaji wenu anayeamini kuwashika mikono viongozi dhalimu inamsaidia kitu zaidi ya kujichumia dhambi ya usaliti. Askofu Muge alipinga vikali habari za ukabila kuanzia kanisani kwake hadi mitaani. Sipati picha siku angehudhuria hapo kanisani kwenu na kuona jinsi mchungaji wenu anavyohubiri kwa kilugha, utadhani washirika wote ni wa kabila lake. Hiyo sio sifa, ni dhambi ya ubaguzi. Maana asielewa lugha hiyo anaweza sirudi tena kanisani. Ndio maana kuna makanisa tangu yaanze hayakui kwa sababu ya maudhui. Nyerere alivyosema ukabila ni hatari, wajinga hawakumuelewa. Hivi hapo kondoo asiyejua lugha hiyo atakuchukuliaje? Hekima ni muhimu sana kwa watumishi. Shauri yenu. Nyie jifanyeni kama wanasiasa wanaowabagua watu kwa salamu za kidini na kusahau dini nyingine. Hakuna hata siku moja utasikia salamu za Wahindu na Wabudha ambao ndo wafadhili wakubwa nchini kwenu. Hata watu wa dini za jadi hawasalimiwi. Ni bora kutumia lugha moja tu inayoeleweka kwa wengi. Mengine ni ushamba tu. Alipenda kusema yeye ni kiongozi wa kiroho, si kiongozi wa kikabila. Kutokana na tabia yake ya kusema ukweli, alijikuta kwenye bifu na serikali ya mtukufu Moi. Mara kadhaa walimshauri afunge domo lake kama kweli anaupenda ugali. Yeye aliwajibu kwamba ameitwa kumtumikia Bwana na si vinginevyo. Pamoja na vitisho vyote kutoka kwa walioshiba, Askofu Muge hakuacha kuwatetea maskini na walioonewa. Yeye anakuambia alitumwa na Mungu kuchunga kondoo wake. Mei 17 mwaka 1990, akiwa nchini Marekani, aliwakemea wazungu kwa tabia zao za ushoga na kuwaamuru waache mara moja. Huduma yake ya kupinga uchafu haikuwa na mipaka. Alisema nidhamu ya kanisa la Mungu duniani kote lazima ijengwe na kusimamiwa na viongozi wa kanisa. Kanisa la Mungu linachafuliwa huko Ulaya. Wachungaji kimya. Hawatoi matamko. Lakini pia alilikemea kanisa la Mungu Kenya kuacha rushwa. Ili kanisa liweze kuwa na ujasiri wa kuikemea jamii, lazima viongozi wa kanisa wahakikishe vidole vyao kwanza ni visafi. Mara nyingi alisema dhambi ya ukabila, upendeleo na mjuano zinazoitafuna Kenya zimeweka mizizi kanisani. Alihubiri watu kumjua Mungu na kabla kwenda mbinguni waishi vizuri kwanza hapa duniani. Alianzisha miradi mbalimbali ya kuwainua watu kiuchumi na wakainuka kweli. Pale jimboni kwake alianzisha Christian Community Services, CCS, kusimamia miradi yote ya maendeleo mpaka anaondoka duniani. Dayosisi yake ilikuwa ni kati ya dayosisi zenye maendeleo makubwa nchini Kenya kiroho na kimwili. Huu ndo wokovu aliohubiri Askofu Mpemba wa akili kichwani, imani moyoni na pesa mfukoni. Sio ule wokovu wa imani moyoni, ukata mfukoni na akili nukta. Wokovu wa ukata mfukoni ni mgumu sana kuuona ufalme wa Mungu kwa sababu jaribu dogo tu kuchomoka ni issue. Utaishia kusema shetani alinipitia na kumbe ni njaa zako tu. Agosti 12 mwaka 1990, waziri wa ajira Peter Okondo alimtahadharisha askofu kuwa akikanyaga Busia kwenye kijiji chake alichozaliwa atakiona cha mtemakuni. Askofu akakimbilia kwenye media na kuongea na waandishi wa habari. Let Okondo know that my innocent blood will haunt him forever and he will not be at peace for God. He does not approve murder. Siku nne baadaye, askofu akaenda eneo hilo kwa jina la Yesu, wakamla kichwa kwa jina la shetani. Nakumbuka alikuwa na mkutano mkubwa huko Busia. Mkutano uliisha kwa amani, wakaagana kwa furaha. Jioni, askofu akaanza safari ya kurudi nyumbani akidrive Peugeot yake mwenyewe 405 katika msululu wa magari ya wapendwa. Bila kujua hili wala lile, lilitokea fuso moja liko na mafuta. Likaitandika pijoti ya askofu, ikaruka juu na kutua kichakani nyanga nyanga. Muuaji akamfuata askofu, akamalizia na kupiga simu kwa waliomtuma akisema, Operation Shika Msumari imekwenda vizuri. Ilikuwa majira ya saa 1 jioni. Waokoaji wakafika eneo la tukio, wakautoa mwili wa askofu kwa taabu sana. Walitumia majembe na magongo kumtoa askofu kwenye gari lililokuwa limembana humo na kisha kuupeleka mwili Eldoret. Habari za kifo cha Askofu Muge zikasambaa nchini. Simu zikaanza kupigwa kutoka kwa viongozi wa dini na siasa wakimtaka Waziri Peter Okondo ajiuzulu. Jamaa kwa jeuri alijiuzulu baada ya siku 6. Rais Moi akahuzunika akisema, tumempoteza kijana wa taifa na wakati vijana wake ndo waliua. Ndiyo, si baadaye walitajana wenyewe. Hapo ndo ujue damu ni nzito kuliko maji. James Lando Khwatenge, jasusi mstaafu, ndo alifunguka kila kitu miaka 10 baada ya tukio. Ilikuwa katika ile kamati ya maridhiano. Jasusi huyo mstaafu alisema, maafisa hao wa kijasusi walitoka Nairobi kwenda Eldoret kwa mpango maalum wa kumua askofu aliyekuwa mwiba kwa serikali ya chama kimoja. Kilichonisikitisha sana ni yule dereva kubeba dhambi ya wauaji. Alipelekwa jela kwa kosa la uzembe barabarani na kufia huko baada ya miaka 6. Muge aliacha mke mmoja, Bi Herma, na watoto wanne, Esther, Andrew, Elizabeth na Amoni. Do rest in peace. Wote tuseme amen. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.